Kwenye kikaango cha ndoa kutokana na kwamba wengi wao walifanya maamuzi ya kuoa kwa sababu ya vitu, some factors ambazo zilikuwa zinawapush wao kuoa. Mfano, unakuta kijana aliapa labda nikifikisha miaka 30 au 35 nitaoa, sitaki kuvuka hiyo miaka. And then anafika miaka 35 hajapata bado kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta, though anaona tu yuko mwanamke mmoja anaishi naye, wako kwenye mahusiano kwa kipindi na nini. Kwa sababu hiyo factor ya miaka inampusha anaingia kwenye ndoa, lakini sio kwamba ndo alikusudia au sio kwamba mtu anaingia naye kwenye ndoa ni mtu sahihi. Kwa hiyo unakuta akishaingia kwenye ndoa sasa anachoka kwa sababu kile ambacho alikuwa anakitaka sicho, ila factor ya miaka imempelekea yeye kuoa chap chap. Ndio maana baadaye anaona nimefanya wrong choice, hii ndoa ivunjike, nitafute mtu sahihi niishi naye. Wengine, mwanaume mwingine anasema nikifikisha miaka 30 na ngapi, labda 29 au 32 au 30 au 35, mwanamke yote ambaye nitakampa mimba nitamuoa.